Ya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Ni muhimu sana kujua hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Na nataka nikwambie, baada ya mwanadamu kukosea, aliyekuja kumtoa mwanadamu kutoka kwenye huo ufalme mwingine waliokuwepo jana, niliwaambia Mungu alivyoumba dunia, aliumba dunia akamkabidhi mwanadamu. Yaani sisi ndio Mungu. Yaani ukisikia Mungu wa dunia hii, sisi ndio wenyewe tulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani akamdanganya Hawa, na baada ya kudanganya Hawa, mwanadamu akaacha kufanya maagizo ya Mungu. Kwa hiyo akaondoka kwenye nafasi yake, na utawala wake na vitu vyake vikawa chini ya miliki ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vitu ambavyo Mungu alituumbia, alituumba ili tutawale pamoja naye. Ndio maana wasomaji wa Biblia wanaona kwamba kila jioni, soma kitabu kile cha Mwanzo, kila jioni Mungu alikuwa anamtembelea mwanadamu. Maana yake Mungu alitaka atawale pamoja na nani? Na mwanadamu. Lakini mwanadamu alipokosea, aliuza utawala wake kwa nani? Kwa shetani. Aliuza utawala wake kwa shetani, na baada ya shetani kuuziwa utawala akawa ndio mtawala. Ndio maana Yesu anakuja anamwambia, ukitaka kufanikiwa nisujudie, nitakupa mali. Yesu akumpigia kwamba ana mali. Na mara nyingi Yesu amekuwa amesema hivi, Ibilisi ni mungu wa dunia hii. Sio yeye alitakiwa awe mungu wa dunia hii, sio yeye alitakiwa awe mtawala wa dunia hii, ila alinyang'anya utawala kwa mwanadamu, yeye akawa ni nani? Mtawala. Sasa Yesu alikuja ili aturejeshe sisi kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka wale waliokuwa, siwezi kurudia sana vitu ambavyo tuliviongea, lakini nataka tuangalie kidogo kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 17 na mstari wa 23. Kuna kitu nataka tukione pale, alafu nikufundishe kitu kinaitwa falme na mamlaka. Nataka nifundishe kuhusu utendaji kiroho wa falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Nataka niongelee sana kwenye mamlaka zaidi. Kwanza kwenye ufalme niliongea, lakini nataka niongee sana kwenye mamlaka. Mamlaka, sema mamlaka. Mamlaka, yaani mamlaka ni mtu ambaye, mtu yeyote mwenye mamlaka ni mtu anayetawala kwa katiba, kwa kanuni na kwa sheria. Nimesemaje? Mtu yoyote, mtawala yoyote anayetawala, anatawala kwa katiba. Katiba ni sheria mama. Anatawala kwa sheria, anatawala kwa kanuni, na ukiongezea kingine, anatawala kwa miongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi siongelei vitu vya kimwili, naongelea vitu vya kiroho. Unaposikia falme na unaposikia mamlaka, ni nguvu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho ambayo inasimamia kanuni za kiroho kuwadhibiti watu. Halo? Ni nguvu ambayo inaweza ikaweka marufuku kwa mtu. Yaani nasema hivi, sawa umeokoka. Na hii nguvu inaitwa mamlaka inaweza ikamzuia hata mtumishi. Inaweza ikamzuia hata mtu aliyeokoka. Na wenyewe waga wanafanya kazi sana kupitia asili ya mtu. Wanafanya kazi sana kupitia asili na mila za watu, kwa sababu wenyewe hutenda kazi kupitia sheria na kanuni na vile vitu ambavyo Mungu aliagiza mkakosea, wenyewe ndio wanasimamia hapo katika ulimwengu wa roho. Wanasema kwamba huyu mtu hawezi kufanikiwa, hawezi kwenda. Wao wanakuwa na mamlaka ya kuzuia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Falme na nini? Falme na mamlaka. Nataka niongelee tu, siongelee ufalme, nataka niongelee mamlaka. Sema mamlaka. Jamani, kwenye Tanzania kuna mamlaka ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mamlaka ya serikali za mitaa. Kina serikali.
Marasi na nani, madeni si na nini hivyo, ndio nawakuta hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna falme na kuna mamlaka zinazozuilia ukoo na zinazozuilia watu kwenye mji fulani na zinazozuilia watu kwenye mji fulani. Wana uhalali kisheria katika ulimwengu wa roho kukuzuia kwa sababu ya agizo au kwa sababu ya kitu ambacho wazazi au familia walifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome. Nataka tuangalie hapa kwa nini Paulo anajaribu kutueleza kitabu kile cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17.
Imeandikwa, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo.
na usultani na kila jina litajwalo, wala si la ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Anasema akampandisha juu sana kuliko ufalme wowote, kuliko mamlaka yoyote, kuliko usultani na kuliko nguvu na kila jina litajwalo. Sasa nataka tuongelee tu hapa kwenye mamlaka. Mimi nataka tutoe kitu hapo, tuongelee kwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaposema hapa anamaanisha ni kwamba kuna utendaji kazi wa kiroho unayofanya kazi kwa namna ya mamlaka. Na hawa watu wanaotenda kazi kwa mamlaka ni kwamba wanawasimamia watu wao ambao walikabidhiwa kwao, wana sheria zao zinazowalinda. Yaani maana yake kama Mungu alisema, Mungu yeye kama Mungu alisema huyu mtu atafanikiwa, alafu huyu mtu alikuwa amekaaga kwenye ufalme wa giza, falme na mamlaka, mamlaka zile zinamzuilia. Hata kama Mungu alisema kwamba wewe utafanikiwa, mamlaka zinasimama nasema hapana, huyu hawezi kufanikiwa kwa sababu neno lako linasema hivi, na huyu alifanya 1 2 3, kwa hiyo huyu hawezi kuendelea. Sasa Yesu Kristo alipokufa akafufuka akapandishwa juu sana kuliko mamlaka hizo. Maana yake ukiuelewa ufalme na utendaji wa Yesu katika ulimwengu wa roho, una uwezo mkubwa sana wa kushinda falme na mamlaka, na hakuna mamlaka ya kuzimu itakayeweza kuzuia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kitu, naona kuna kitu bado hujaelewa, kuna kitu bado hujaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe uko kwa mujibu wa sheria, na kuna vitu ukikosea mamlaka inakushughulikia, na mamlaka ni jeshi. Yeah. Mamlaka ni nini? Ukisikia mamlaka, vyombo vya ulinzi na nini? Na usalama. Sasa kuna vyombo vya ulinzi na usalama ambao ndio mamlaka, ndio wamebeba vifaa vya kiroho vya upande wa giza vya kukudhibiti wewe ili usihalifu. Kwa hiyo wenyewe wanajua kabisa, kwa mfano nataka kuwa mlokole wakati kwao kwenye familia kwenu, mamlaka ya familia inayotenda kazi ilizuia kwamba nyumbani kwenu asiwepo mtu yoyote anayefanya ibada, asiwepo mtu yoyote anayetumika, asiwepo mtu yoyote anayemtolea Mungu, asiwepo mtu yoyote anayefanya ibada. Alafu wewe unatoka hapo unaenda kufanya ibada, mamlaka inakushughulikia. Mamlaka inafanyaje? Mamlaka inakushughulikia. Kama saa hizi umeambiwa usibake, usibake. Ukibaka nini kitatokea? Sheria ipo, watakushughulikia. Jamani, sio sheria inakuja inasomwa. Kwanza kabla ya sheria mamlaka inakuja. Alafu anakupiga takanyageki, alafu anakuweka mahabusu. Wakisha kuweka mahabusu ndio sheria inafuata.
Shika mtu. Kuna mamlaka, sema mamlaka. Maana yake kabla ya vifungo, kabla ya mtu kuwa kwenye kifungo, kuna mamlaka inayomshughulikia mtu kumweka kwenye utawala.